Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Simba Sports siku ya Jumamosi wanaenda kucheza mchezo wao muhimu wa mwisho hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika kundi B, ambapo wanahitaji ushindi dhidi ya Jwaneng Galaxy pasipo kujali matokeo ya timu nyingine yote ili waweze kusonga mbele kwenda hatua ya robo finali ya michuano hiyo. Kumbuke kuwa Simba Sports katika kipindi cha miaka 5 wanafuzu robo finali ya CAF Champions League mara 4, wakati juzi watani zao wa jadi Yanga wamefuzu kwa mara ya kwanza hatua robo finali katika historia. Meneja idara ya habari ya mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally akiwa katika mkutano wa hamasa kuelekea mchezo huo amewapiga kijembe, kama washamba wameweza kufuzu, wenyewe wenye mashindano yao watashindwaje?
Robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika wamefuzu watu wa shamba wa mashindano, sembuse sisi wenye mashindano yetu. Tarehe 2 ya mwezi wa 3 mnyama anakwenda robo fainali. Sisi ndio wenye haya mashindano hapa nchini Tanzania, ndiyo tumeonesha njia ya haya mashindano. Tunafahamu namna gani ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali. Hatuwezi kushindwa kwenda robo fainali. Waporipori wameweza, mnyama Simba Sports Club mwenye mashindano yake anashindwaje kwenda robo fainali? Saa 1 kamili usiku tarehe 2 ya mwezi wa 3 mapema, kifo kibaya kinakwenda kumkuta Jwaneng Galaxy. Lakini ndugu zanguni, kufuzu kwa Simba kwenda robo fainali kunategemea nguvu ya wanasimba wenyewe, kunategemea nguvu ya sisi wanasimba wenyewe. Na tunapozungumzia wanasimba, nazungumzia ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na sio Mangungu, na sio Mo, na sio Try Again. Ninyi ndiyo wenye Simba yenu, na ninyi mkiunganisha nguvu ya pamoja, tukasimama kwa pamoja, tukaja Benjamin Mkapa kwa pamoja, Jwaneng Galaxy anakufa kifo kibaya, anakufa mapema kama yaliyemkuta Horoya msimu uliopita. Wanasimba, tukiunganisha nguvu kwa pamoja, kutoka kwenye makundi yetu, kutoka kwenye mitaa yetu na kutoka kwenye matawi yetu, Jwaneng hawezi kutoka salama Dar es Salaam. Na nichukue nafasi hii kusema ya kwamba robo fainali zote 4 ni ninyi ndio mmeipeleka Simba robo fainali hizo, kwa nguvu yenu, kwa sapoti yenu na kwa umoja wenu ndio mlipelekea na kusababisha Simba kwenda robo fainali. Kila mwana Simba ambaye 2018 2019 aliingia Benjamin Mkapa atambue kwamba siku hiyo aliipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 2-1. Kila mwana Simba aliyeingia uwanjani 2021 2022 akumbuke ya kwamba na atambue ya kwamba tiketi yake ile ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga AS Vita bao 4-1. Kila mwana Simba ambaye aliingia Benjamin Mkapa 2022 2023 atambue ya kwamba tiketi yake ya shilingi 5,000 ndiyo iliyoipeleka Simba robo fainali kwa kumfunga US Gendarmerie. Na kila mwana Simba aliyeingia uwanjani Benjamin Mkapa msimu uliopita atambue ya kwamba kwenye bao 7 alizokufa Horoya, yeye ana mchango mkubwa wa Simba kupata ushindi ule na kwenda robo fainali kwa kishindo. Maana yangu ni kwamba mchango uliotoa miaka 4 iliyopita tunauhitaji tena mchango huo tarehe 2 Jumamosi, twende tuipeleke tena Simba yetu robo fainali mbele ya Jwaneng Galaxy.